Tanzania wanajua tunaongelea Mr. Tanzania tu peke yake, lakini ndani yake kuna mashindano madogo madogo ambayo yamekuwa yakifanyika wakati wa bootcamp pale Serene Beach Resort, na ndani yake basi kulikuwa kuna category moja ambayo inaitwa Beach Body kwa ajili ya wanawake na wanaume.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio manake competition na wanaume.
Mambo vipi? Poa. Bwana, una smile nzuri. Sasa tunatarajia tupate ushindi, tupeleke Pemba, tupeleke Unguja.
Tambwe.
Okay, tuwataje washindi kupitia Miss Fitness kupitia lile body beach competition.
Beach Body. Elizabeth Joseph,
Elizabeth Joseph,
Elizabeth Joseph on the stage.
Loveness Tarimo
Loveness Tarimo,
Loveness Salim on the stage.
na Martha Alex. Lakini pia tuwaite na wanaume vijibaba,
Viji Baba, Viji Shababi,
ambao ni Rashid Abdallah,
Rashid Abdallah,
Rashid Abdallah on the stage.
Sospita Godfather.
Sospita
Godfather. Jamani, jamani, mi siwezi.
Taja mama.
Mshindi wa beach body kwa wanawake si mwingine bali ni Martha Alex.
competition. Ndiyo. Yes. Martha Alex.
Martha Ali.
Inaitwaje medali eh?
Ni medali.
Safi sana. Napewa medali na Mheshimiwa
Medali na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri anamvalisha Martha.
Naibu Waziri wa Michezo Juliana Shonza.
Raha sana. Raha sana.
That's good.
Mheshimiwa, bado usiondoke
Bado
Mheshimiwa
tafadhali sana,
mheshimiwa, bado.
bado
tunakuomba.
Yaani leo tunapokupenda leo.
Tunakuomba umkabidhi pia mshindi wa beach body kwa wanaume.
Yani. Ndio.
mshindi kwa wanaume
Haya, mshindi kwa wanaume si mwingine bali ni George Kajula.
Ndio. Ndio.
George Kajula.
Kajula.
Makofi mengi kwake tafadhali.
Hey.
Woo!
Hey bwana eh. Naye kwa mara ya kwanza kabisa anakuja kuvalishwa nishani yake, medali.
That's good.
Pata pale medali yake nishani.
Safi sana namna hiyo. Piga makofi mengi kwake tafadhali.
Makofi mengi.
Lakini kipekee kabisa niwashukuru sana viongozi wote wa shirikisho la TBBF kwa kuweza kunialika katika siku hii muhimu sana ya kuweza kumpata Mr pamoja na Miss Fitness kwa mwaka wa 2019. Lakini la mwisho kabla sijamaliza, natambua kwamba ziko changamoto mbalimbali. Kuna changamoto kubwa ya udhamini. Kwa hiyo niwapongezeni sana wadhamini wote ambao wamejitokeza kuweza kudhamini mashindano haya kwa mwaka wa 2019. Nikianza na mdhamini mkuu ambaye ni Camel Steel, tunashukuru sana kwa udhamini wenu, lakini pia wako wadhamini mbalimbali. Wako ITV ambao wamefanya kazi kubwa sana na mkurugenzi pia ninamuona pale na tunaenda live. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa support yako, lakini wako pia na wadhamini wengine, kuna Jambo TV, PP Entertainment pamoja na wengine.